Watu wengi tumecheza game ambayo linaitwa Subway Surfer miaka na miaka, ila hatujui stori gani ambayo ilijificha nyuma ya hili game. Cha kwanza ni kabisa nikwambie, hili sio game la kawaida, bali hii ni stori ya kweli. Yule mtoto ambaye tunamwona anakimbia kwenye Subway Surfer ni mtoto ambaye tayari ameshafariki, alikufa na baba yake ndiye mtengenezaji wa stori nzima ya hili game la Subway Surfer. Ilikuwa ni usiku mmoja, dogo alikuwa anacheza kwenye reli na alikuwa anachorachora na rangi, ila ghafla treni lilimpitia na alishindwa hata kujiokoa ile sehemu, na dogo alifariki pale pale. Katika hili game ukiwa unacheza unamuona kama kuna polisi anamkimbiza dogo, ukimwangalia kwenye game unaweza kumuona kama ni adui, hapana, ila huyu polisi kiuhalisia kwamba ndo alimuona dogo akiwa anachora pale na akakwama kwenye reli, ila alikuwa anataka kumuokoa ikashindikana. Ndio maana kwenye game inaonekana kama polisi anamkimbiza, na anamkimbiza kiuhalisia ni kwamba kama anataka amsaidie dogo asije akapata changamoto. Ndio maana kwenye Subway Surfer ukianguka, basi polisi anakuka.